Daktari, nimekuja kuwaona watoto wangu. Najua Andrea alikuwa anatolea figo Larry, lakini naye nimekuja kumwona. Nimekatazwa daktari. Natamani niwaone watoto wangu hata dakika moja tu. Daktari, unawezaje kufanya hilo likawezekana? Kwa sababu kitu kibaya kisije kiwafanyikie. Huyu mtoto wa watu amejitolea sana, mpaka amejitolea kutoa figo na kumpatia mtoto wangu. Yaani amepunguza nusu, amepunguza kiungo katika mwili wake na kumwekea Larry. Ni upendo mkubwa sana daktari. Mimi katika kumpokea huyu mtoto nilikosea sana, nilimfanyia vitu vingi vibaya daktari. Sikujua kama ana uwezo wa kuweza kumsevu mwanangu Larry wangu, jicho langu, mboni ya jicho langu, yaani ni yeye tu namtazama.
Mama, ni kweli hautoweza kuingia sasa hivi, wanaofanyia process na wako kwenye chumba cha upasuaji. Hautoweza kuingia mpaka hiyo process nzima itakapokamilika. Mama, unachotaka ni mtoto wako aweze kupona na sio kwamba uingie ukamuone. Unachotakiwa sasa hivi ni kumwombea Larry aweze kupona na aweze kurudi katika afya yake kama kawaida na kuendelea na shughuli zake. Kumwona utamwona kila wakati. Zidisha sala, zidisha maombi. Kama kuna mahali ulipowakosea, ni muda wa kuomba rehema kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao sasa hivi hata ukienda ukawa unaongea nao hawawezi kukusikia, wako kwenye usingizi mzito. Subiri wapone, waamke, uwaeleze yale yaliyoko moyoni mwako. Mama, nawahi kwenye chumba cha upasuaji, labda tunaweza tukaongea baada ya hapo. Tuombee.
Daktari, fanya linalowezekana, fanya linalowezekana, kijana wangu Larry aweze kupona na kurudi nyumbani, na huyo binti yangu Andrea. Daktari, hata mkitaka mning'oe mimi mafigo yote mawili nikaenda ni sawa, kwa sababu mimi tayari nimeshazeeka, tayari nimeshaona mambo mengi katika hii dunia na naona sina faida tena, kwa sababu siwezi kufanya kazi nikasema naongeza chochote. Yaani mimi ni kama mzigo tu kwao. Kwa hiyo daktari, hata ukinichukua mimi ukaniondoa yote mawili ukawapa wao ni sawa. Daktari, nakuomba baba, najua wewe pekee ndo unayeweza kumpatia uhai mwanangu na binti yangu, mkwe wangu, wanangu wote wawili. Nisiseme mwanangu kwa sababu tayari nina watoto wawili. Daktari, pigania uhai wao.
Sawa mama, nitajitahidi kadri niwezavyo. Sawa, naomba niende kwenye chumba cha operation. Unaweza kuja baadaye ukaulizia hali zao, lakini kwa sasa naomba nikuache.
Ha, kumbe baba. Baba karibu. Baba karibu. Leo nimekuja nikaona nije nikusalimie baba yangu. Nikujulie hali na mama, manake sija kuwasalimia tokea ni umenijua mimi kama mtoto wako, sijaje huku kusalimia. Na iko sio kitu kizuri. Na achaje kumjulia hali baba yangu na mama yangu, eh? Je, kama kitu kimewapata wakati hao wenyewe wazee. Baba vipi? Baba umetoka wapi? Baba, mbona hukuniita nije nikusindikize ulikokwenda baba? Eh? Baba yani ndo umetutupa, umetutupa, umetutupa tena. Baba, hata kama watoto wako sisi ni wajeuri, watoto wako hatuna akili timamu, watoto wako hatujielewi, lakini baba usitutupe, sisi bado ni watoto wako. Eh, baba, mimi nakupenda hivyo hivyo kama baba yangu, na ninatambua kwamba babangu wewe una thamani kubwa, yani babangu una thamani kubwa katika maisha yangu kuliko kitu chochote kile. Sasa baba, unatutupaje kule? Mie na kakaangu yani tumekaa tunakodoa kodoa tu macho, eh? Tupe mwelekeo baba yetu wa maisha.
Marahaba Sikinde, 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 umebadilika. Nilisema siku ukibadilika utanitambua mimi kama baba yako. Na hayo majina ambayo umejipatia mwenyewe eti unajiita sijui Fatuma Kibadule, yaani hata baba yako Grayson hujamweka hapo, huyo Kibadule sijui ni nani. Unajipatia tu majina, majina mengine yana mikosi. Hebu angalia, yaani wewe unaweka kule kile, kaka yako anaweka kala kala kala. Eh? Hivi nikuulize, Unafikiri mimi nilivyokupa Sikinde, unajua nilikuwa nawaza vitu gani? Unajua ni baraka ngapi nilizishusha juu yako? Ukabadilisha, ukaona halina maana, ukaingia na jina la mjini. We ni msanii sasa. Kuna harufu naisikia, ni harufu nzuri. Mama yako leo wamekaanga kwa kukuona wewe. Usikute mke wangu ameunguza vidole kwa ajili yako, na natumai hujamsumbua mke wangu. Umesikia wewe?
Jamani baba nawe. Baba mimi ndo nimepika, yani unavyosikia huo utamu utamu huo masontojo ambao nimeyapika huko, jamani baba, nimewapikia wewe na mama. Mi nitakula kidogo tu kwa sababu sisi hatutaki kuharibu miili. Baba sikiliza nikwambie, mi nimekuja kuwalea ujue baba. Nimekukaa nikafikiria, babangu anapiga kelele kila wakati, kwa nini siende kumlea? Kwa nini tunakaa hapa mi na kakangu kila siku mizozo, tunagombana hapa na pale? Kwa nini nakaa huku maisha ya shida wakati nikikaa nyumbani kule nakula vizuri mimi na niko na wazazi wangu tunapiga stori za hapa na pale eh? Nikaona isiwe tabu baba, ndo maana nikaja huku mzee wangu niambie basi eh?
Waache kunidanganya na maneno matamu matamu. Nimekuuliza Sikinde, umebadilika wewe, umeacha zile kazi zako. Unakumbuka mara ya mwisho nilipokutana na wewe nilikuambia kitu gani? Sikinde, sitani. Ha? Sitani. Yaani niko serious na maamuzi yangu. Na msipobadilika wewe na kaka yako mtabaki hivyo. Kila kitu wajukuu zangu ndo watachukua. Nyinyi si hamueleweki. Sasa tutawasaidiaje watu wasioeleweka? Hata kama umepika umesema manini masorojo, mimi hata sijali, lakini ninachotaka ni nyinyi mbadilike, muishi kama watu wazima wanaojitambua na wanaoelewa kwamba kesho yake wanataka kitu gani. Sio mnaishi kama wadudu, wanyama ambao hawajitambui, wapo hapo tu, mbinguni hawapo, duniani hawapo, ahera yenyewe nimewatafuta siwaoni. Nyinyi ni watoto wa nani? Sijazaa damu chafu.
Baba basi punguza hasira ujue baba, utakuja kufa na presha ujue kwa hizo hasira. Wacha nikwambie, mimi nimebadilika. Mabadiliko yanaanzaga kidogo kidogo baba, ndo hivyo nimebadilika. Na kakangu kule nimemwambia abadilike. Baba, na ndio maana nataka nije niishi na wewe hapa ili uone mabadiliko yangu. Nafikiri baba, basi hata mama nitamsumbua. Nimsumbue nini mama? Mama ana ulimi mtamu. Mama yani anaongea taratibu. Mama anaongea hataki pressure. Mama anaongea baba, na we basi kuwa mpole baba yetu. Mbona unakuwa mkali namna hiyo baba? Mpaka tuogope basi tuwe na jambo letu tuogope wa kumwambia, sijui tutamwambia mtu gani. Baba, unajua kabisa mimi namna ambavyo najitolea kubadilika. Unajua kabisa mazingira ambayo nilikulia mimi sio mazingira marahisi. Kwa hiyo mabadiliko ni lazima aende kidogo kidogo baba yangu. Umesikia mzee wangu? Wala hata usijali, mambo yataenda tu baba.
I'm sorry baby. Pole baby kwa majanga ambayo yamekukuta. Natamani aliyefanya kitendo hiki aende gerezani, kwa sababu anawezaje kufanya unyama wa namna hii? Na huyu mtu anaonekana kabisa alikuwa hana lengo lolote na pesa, alikuwa anataka akusimamishie kazi. Yawezekana ni watu ambao wanakuzunguka ama wafanyabiashara ambao wanafanya the same business. Lakini ninachojiuliza, hawa walinzi walikuwa wapi na wako wapi? Kwa sababu mtu wa kwanza kuhojiwa ni walinzi. Najua wewe una strong security system. Imekuwaje babe? Walinzi wako wapi? Mmewahoji? Waliwaona? Na imetokeaje mpaka mtu anakuharibia namna hii? Una maadui babe ambao labda umewahi kukorofishana nao?
Marco, mpenzi wangu, huwezi amini, hao walinzi ambao unawazungumzia, mmoja tumemkuta kwenye lile tanki la maji kule, kafungiwa huko na maji yamejaa, kichwa tu ndo kiko juu. Yaani huyu mwingine tumemkuta amefungiwa kwenye ule mti wa pale nyuma. Kwa hiyo yani hata sijui nisemeje. Wameondoka na zile rekodi zote ambazo zimefanyika. Yaani ni mtu ambaye anaifahamu hii hapa vizuri, watakuwa wameshirikiana naye. Hicho ndo kinachonipa utata. Ni nani?
Na anaweza akawa ni miongoni mwetu. Sasa sielewi ni nani ambaye wameshirikiana naye, ambaye analifahamu hili jengo vizuri kabisa. Lakini still bado hawajanirudisha nyuma, bado siwezi kukaa kinyonge kwa sababu ya wao kufanya hivyo. Nitakachokifanya ni kwamba nitaomba press, then nitazungumza mbele ya waandishi wa habari nikiwataka wale watu wote ambao walikuwa wanahitaji oda zao kwa siku mbili hizi watuvumilie kidogo, tuna renovation. Alafu kisha baada ya hapo niendelee, turudi ofisini. Wasifikiri kwamba mimi wameniangusha ama wataweza kuchukua kampuni yangu. Hawawezi. Mimi ni mwanamke mpambanaji. Pesa yangu ni ya halali kabisa na haiwezi kupotea kirahisi. Marco, najua nikikwama uko pale utanishika mkono. Kwa sasa siwezi kuzungumza mambo mengi sana kwa sababu kesi tayari iko mahakamani mpenzi, na tunachokiomba ni kwamba hawa watu wapatikanike, kwa sababu kama leo wamefanya kwa Chantel, kesho watafanya Joseph Enterprise. Huwezi jua.
Ni kweli babe, unachokisema. Mimi niko hapa na unachotaka chochote kile, msaada wowote ule, niko hapa nitakusaidia. Haiwezekani wakakuangusha chini. Even kama unataka nikupatie ofisi ya muda ndani ya Joseph Enterprise ukiwa unafanya shughuli zako, mimi nitafanya hivyo ili muweze kuendelea na shughuli. Hakuna haja ya kustopisha shughuli eti kwa sababu jengo limeharibiwa. Wakati una renovate, mimi naweza nikakupatia ofisi. Na by the way, my sister na wewe ni best friend, hawezi akakataa, na hapa alipo yuko njiani anakuja na nitazungumza naye. Are you okay with that? Kwa kuanzia itakufaa, na kama utahitaji msaada even wa financial, mimi nitakupatia. Unanijua kabisa, nataka nikuone mpenzi wangu uko mbali, hata kama mbali kunizidi, I don't care, lakini wewe uko mbali.
Thank you babe, umezungumza jambo zuri sana. Yes, mkinipatia ofisi wakati huku wanaendelea kurenovate, sito renovate kwa pressure, nitafanya kazi zangu huku wakiendelea kurenovate. Kwa hiyo utakuwa umenifanyia jambo la msingi sana. Asante mpenzi wangu, asante Marco wangu kwa kunijali. Thank you BFF. Nilikuwa sijaliwaza hilo. Nani aliyekuruhusu usogeze vitabu vyangu ambavyo nashikaga pale? Nani amekuruhusu? Haunionaje kwamba naandikaga vitu vyangu? Aliyekwambia usogeze tu kidogo hivi ni nani? Si nilisha kukataza wewe bibi kikongwe ambaye umepoteza ramani hapa gerezani kushika vitu vyangu. Unavishikiaga vya nini? Eh? Umeshawahi kuona mimi nimeshika kitu chako chochote? Umeshawahi kuona mimi nimesogea kwenye kitu chako chochote? Ama unamtafuta? Eh? We tajiri pororo. Tajiri ambaye huna pesa umetupwa huku kama jinsi ambavyo nywele chafu zinavyotupwaka. Halafu nataka kushika tu vitu vyangu na mikono yako ambayo imejaa usaliti. Tena umemsaliti ndugu yako wa damu. Huna hata haya wewe. Aliyekwambia ushike vitu vyangu ni nani? Unanitafuta, si ndio? Unataka kujua Amina naweza nikafanya kitu gani? Ha? Ama unanipima akili? Unanipima eh? Ugundua kwamba mimi ni punguani ama ni mtu mwenye akili timamu kichwani. Hivi wewe, kwani ningejuaje kwamba nimeshika au sijashika? Vina mdomo, vinaongea. Nikuulize tu. Hivi Amina, unakaa hapo unanipigia kelele, unanipigia kelele. Hayo makaratasi ambayo unaandikaga vitu ambavyo havina faida. Wewe una kazi ya kusema oh, nimemsaliti ndugu wangu wa damu. Wewe uliyeua mtoto wako. Nani ambaye ni mbaya zaidi kuliko mwenzake? Mimi ni ndugu yangu, lakini watoto wangu wapo. Wewe umebaki na nini? Eh? Bora hata mimi. Sikiliza nikwambie Amina, mimi sijawahi kukuogopa na wala siogopi. Hayo makaratasi sio binadamu. Yangeuzungumza, yaniambie basi sogea. Sikuyashika mimi. Tashikaje vitu vya ibilisi shetani kama wewe? Amina, alafu mimi ni mtu mzima. Usio unanichezea chezea kama mtoto mdogo. Umesikia? Unanisikia vizuri? Kila wakati unacheza.
Unanipiga tu. Hicho ndo kitu pekee ambacho unakijua cha kunipiga Joyce, si ndio? Nakwambia wewe mwanamke utalaaniwa. Utalaaniwa wewe. Utalaaniwa. Nisikilize nikwambie, unyangumi mkubwa wewe. Sura kama kipande cha piritoni. Nikiweka kitu changu mahali, sitaki hata upepo ukisogeze. Umesikia? Kwa sababu nakuwa nimechora alama ya sehemu ambapo nimeweka kitu changu. Usinipime akili na imani. Utanijua vizuri mimi ni nani.